Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Star wa sinema za Kibongo Wema Isaac Sepetu na mwanamuziki mkubwa wa Bongo Flava Nasib Abdul, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ndio gumzo jipya mjini. Gumzo hilo limekuja siku kadhaa baada ya Diamond au Mondi kudaiwa kuachana na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch. Bwana, hii ni HB TV lakini pia HB Update. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, then turn on notification. Alafu tufuatilie Instagram kule kwa kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, issue ambayo iko hivi ni kwamba Esma Platnumz aka Yuda ampigia kampeni Wema Sepetu arudiane na Diamond. Ni kwamba star wa sinema za Kibongo Wema Isaac Sepetu na mwanamuziki mkubwa wa Bongo Flava Nasibu Abdul aka Chibu Diamond Platnumz ndio gumzo jipya mjini hivi sasa. Na gumzo hilo limekuja siku kadhaa baada ya Diamond au Mondi kudaiwa kuachana na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch. Da, hatari sana. Kwa mujibu wa vyanzo makini vilivyozungumza kupitia gazeti la Risasi Mchanganyiko, vilidai kuwa familia ya jamaa hiyo inampigia pande Wema ili arudi mjengoni, arudiane na Mondi. Chanzo kimojawapo kimeliambia gazeti la Risasi Mchanganyiko kuwa inaonekana familia nzima ya Mondi imerudisha ukaribu. Mbali na ukaribu, dada wa Mondi Esma Khan amekuwa akimwagia Wema sifa kemkem kuwa ni mmoja wa wanawake wenye akili na kujielewa. Anasema kama hujui ni kwamba familia nzima sasa inamtaka Wema na ndiyo maana inamtaja mara kwa mara hata wakifanya mahojiano na vyombo mbalimbali. Yani ninyi mtakuja tu kusikia Wema na Mondi wamerudiana, kilisema chanzo kingine. Kufuatia Mondi kumtaja Wema kuwa miongoni mwa Superwoman siku ya wanawake duniani Jumapili iliyopita, mashabiki wao waliendelea kuunganisha nukta nukta nukta. Katika kumjibu Mondi, Wema aliibua gumzo jipya baada ya kumfunguka kupitia ukurasa wake wa Twitter, akasema you always have a special place in my heart and do you know it. Baada ya kupata ubuyu huu, gazeti hilo la Risasi Mchanganyiko lilimtafuta Esma ambapo alipoulizwa juu ya familia yao kutaka kumrejesha Wema mwenyewe kwenye himaya ya Mondi, alisema kuwa hawajawahi kugombana na Wema na kama ana jambo zuri lazima wamsifie. Anasema Wema sijawahi kugombana naye hata kidogo, hana shida na mimi kabisa. Kwa nini nisimtaje kama ana jambo lake zuri jamani, alisema Esma. Kwa upande wake Wema alipoulizwa na gazeti hilo juu ya ishu hiyo ya kurejea kurejesha majeshi yake kwa Mondi, alicheka mno na kusema hakuna kitu kama hicho, lakini pia hana ugomvi wa familia hiyo. Anasema leo umenifanya nicheke, kama wamenisifia ni sawa, maana sina tatizo na kabisa, sina tatizo nao kabisa, lakini kwa kunipigia pande sio kweli kabisa, alisema Wema na kuachia kicheko cha aina yake. Wema na Mondi waliwahi kuwa wapenzi, wakaachana, wakarudiana, kisha wakaachana tena, huku kisha kila mmoja akieleza hisia za kumkubali mwenzake. Matendo yao yanaelezwa kuwa yanaeleza kile kilichomo mioyoni mwao na kwamba waliachana kimwili tu. Bwana, hatari sana. Hii ni HB TV lakini pia HB Update, na kwamba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notifications. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.